Kufungua YouTube channel ni rahisi sana na hilo nimekwisha kulifundisha katika video hii iliyopita, lakini changamoto kubwa inakuwa ni kufikisha vigezo vya subscribers 1000 masaa 4000 ili iwe tiketi yako ya kuingia kwenye mfumo wa monetization na kuweza kulipwa na YouTube. Watu wengi hutumia mwaka ama zaidi katika kupambana kutimiza vigezo hivi. Kama wewe ni mojawapo, video hii inakuhusu sana. Katika video hii nitakufundisha mbinu ya kudukua ama kuhack system ya YouTube ili uweze kutimiza vigezo hivi ndani ya muda mchache usiozidi miezi 3 endapo tu utayafanyia kazi nitakayoyafundisha. Video hii unayoiona hapa pembeni ni mfano mzuri kwamba YouTube inapenda kufanya kazi na watu wanaojua nini wanafanya na sio wanaobahatisha. Wanafanya vitu ambavyo YouTube inapenda. Kwa sababu video hii baada ya kuiupload ndani ya masaa 72 iliweza kuniletea subscribers zaidi ya 1000. Video hii ilifanikiwa sana kwa sababu iligusa hitaji la watu moja kwa moja. Kwa sababu kwa mwaka 2026 watu wengi wanatamani kuanzisha YouTube channel kwa sababu hakuna platform duniani inayolipa vizuri isipokuwa YouTube katika upande wa video content. Kabla tujasonga mbele, nataka ufahamu kuna makosa mawili ambayo watu wengi wanaoanzisha YouTube channel huwa wanayafanya. Kwanza ni kukosa focus, la pili kukata tamaa mapema. Ili tuweze kufanikiwa katika mission hii ya kutafuta subscribers 1000 na masaa 4000 ndani ya muda mfupi, tunatakiwa tuzingatie mambo yafuatayo. Tunafahamu kabisa tunavyotengeneza YouTube channel tunatakiwa tuwe na content, na content ndizo zitakazoleta subscriber na watch time. Kabla sijaelezea na aina gani ya content unatakiwa uzifanye, lazima tufahamu tatizo kubwa ambalo tunakumbana nalo katika YouTube channel. Tunapoanzisha YouTube channel, channel yako inakuwa haina subscriber, haina video. Hata mfumo wa YouTube haufahamu channel yako inahusiana na nini, channel yako itapendwa na akina nani. Ikiwa channel yetu ni mpya, haina subscriber, haina watch time, haina videos, tunatakiwa tuanze na videos za aina gani? Hilo ndilo swala la msingi sana. Ukikosea hapa, manake kazi mbele yako inakuwa ni kubwa na nzito zaidi na utajikuta unakata tamaa mapema. Cha kwanza kabisa ni kutengeneza content ambazo zinaitwa searched based content. Searched based content ni za aina gani? Ni content ambazo zinatafutwa sana na watu wengi. Watu wanazitafuta hizo content pasipo kujali una subscribers wangapi ama ni nani ameposti. Na ndio maana nikatolea mfano katika video hii, ilifanya vizuri sana ndani ya masaa 72 na mpaka sasa hivi inaendelea kupeleka viewers na subscribers wengi katika chaneli yangu, ni kwa sababu nilitafuta ni aina gani ya content ambazo zinatafutwa na nikaja kugundua kwamba watu wengi wanataka kufahamu kutengeneza YouTube channel. Kwa mfano wewe ni content creator, umetengeneza channel yako ambayo inafanya vlog. Badala ya kuandika title ya siku yangu ya kwanza kuwa Kariakoo afu kaweka na neno vlog, hautopata subscriber, hautopata views, kwa sababu hiyo content imekugusa wewe kama wewe na sio searched based content. Lakini searched based content utaangalia katika ile video yako ulivyozungumza, je, ni kitu gani cha msingi umekizungumza? Kwa mfano umefanya vlog ukiwa unaenda Kariakoo kwenda kununua vifaa vya ujenzi. Badala ya kuandika siku ya kwanza kwenda Kariakoo, utaandika jinsi ya kununua vifaa vya ujenzi, ama unaweza ukaandika njia rahisi ya kununua vifaa vya ujenzi katika maduka ya Kariakoo. Hiyo ni content moja, lakini jinsi ambavyo umeweka title zake zinaonyesha kabisa. Hii ya pili ambayo umeandika jinsi ya kununua vifaa vya ujenzi katika maduka ya Kariakoo, tayari ushaandika maneno ambayo ni searched based, kwa sababu watu wengi wana search jinsi ya kununua vitu Kariakoo, jinsi gani ya kununua vifaa vya ujenzi, na watu wanajenga sana siku hizi. Kwa hiyo automatically content yako itakuwa ranked juu na kuweza kupata subscriber na views kwa urahisi, kwa sababu watu wana search sana hicho kitu ambacho umekiandika. Mfano wa pili, wewe umetengeneza channel yako ya masuala ya dini. Ile channel yako ya masuala ya dini unaangalia, je, mwezi huu watu wana search kuhusiana na nini? Watu wengi wana search kuhusiana na Kwaresma na watu wengi wana search kuhusiana na Ramadhani. Kwa hiyo utakapotengeneza content za Ramadhani na ukaweka kile keyword Ramadhani, automatically channel yako itapata subscribers na views wengi, kwa sababu mwezi huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo watu wengi wana search content zinazohusiana na masuala ya kufunga, masuala ya kufuturu na masuala yote ambayo yanahusiana na issue nzima ya Ramadhani. Mbinu ya pili ni kutengeneza YouTube Shorts nyingi kadri unavyoweza. Usitengeneze nyingi sana ukaonekana spammy kwenye system ya YouTube. Hapana, tengeneza YouTube Shorts 3 mpaka 5 kila wiki. Kwa nini? Kwa sababu cha kwanza, YouTube Shorts ni content ambazo ni rahisi, ni nyepesi kuzitengeneza na kuziandaa, hazitumii nguvu nyingi kuziandaa na kuzimaliza, kwa sababu YouTube Shorts inatakiwa iwe around sekunde 10 Mpaka sekunde 90. Content ya namna hiyo mtu yoyote anaweza akaitengeneza ndani ya muda mfupi. Cha pili, YouTube Short ni content ambazo zina audience retention nzuri sana, na YouTube wenyewe mfumo wao unapenda kurecommend shorts pamoja na kupush short kwa sababu ziko very addictive na zinakuwa zinafanya watu waendelee kuconsume content nyingi zaidi ndani ya muda mfupi, na ndio maana YouTube Shorts ni rahisi sana kupata views pamoja na subscriber. Kwa bahati mbaya, YouTube Short hazileti watch time, ila zinaleta subscribers na views. Sasa inakusaidiaje? Inafanya hivi: mtu atakapokuwa na consume mara kwa mara content zako za YouTube Shorts, maana yake pale pale atajikuta ana subscribe, lakini hata kama hata subscribe, YouTube watatumia sifa za yule mtu kama sample ya kukutafutia watu ambao inaamini watasubscribe, wataconsume content zako ambazo ni long form, yani video ndefu. Kwa hiyo mbinu ya pili ya kuhakikisha kwamba unapata subscriber 1000 na watch time ndefu ni kutengeneza YouTube Shorts nyingi kadri unavyoweza, kwa sababu YouTube Shorts itakuletea views nyingi, views nyingi itakuletea subscriber, na subscriber wataangalia video zako ndefu ambazo zitapelekea wewe kupata watch time nyingi. Mbinu ya tatu, retention hack. Retention hack ni nini? Ukiangalia video zangu nyingi, mara nyingi kamera ina zoom in, ina zoom out, ina cut, ina shake, kuna flare, kuna lights zinakuwa zinapita pita. Kwa nini? Hizi ni distraction pattern. Distraction pattern manake ni vielement ambavyo vinakuwa vinapita pita kwenye video kuhakikisha kwamba video haiwi bored, yani video haimboi mtu kuangalia kila mara, inakuwa ina kitu ambacho kina flick, kinacheza katika video. Sometimes tunaweka text kama hivi, tunaweka graphics kama hivi kuhakikisha kwamba tuna distract, kwa sababu psychologically inamfanya mtu brain yake kusema ngoja niangalie nini kitafuata mbele, either itapita neno ama kamera ita zoom in ama ita zoom out. Kwa hiyo unavyofanya editing ya content zako, vitu hivi hakikisha unavifanya. Kwa nini? Ni kwa sababu sasa hivi YouTube haijali sana kuhusiana na views, inajali sana average view duration. Nikimaanisha unaweza ukapata viewers 1000, lakini hao viewers 1000 wanao view video yako wanaangalia asilimia 20 tu ya video yako. Maana yake kama umepost video dakika 10, wanaangalia tu dakika 2. Lakini kuna mwingine anapost video anapata viewers 100, lakini audience retention na view duration yake ni asilimia 80. YouTube watamthamini huyu zaidi kuliko huyu mwingine. Kwa mfano mimi Richstar, ukiangalia channel yangu haipati viewers wengi sana kama watu wenye machannel mengine makubwa ambao mnawafahamu, lakini nalipwa vizuri kwa sababu audience retention katika video zangu ni ndefu, kwa sababu nikipost video audience retention, watu wengi huwa wanaangalia video zangu mwanzo mpaka mwisho kutokana na the way ninavyo edit, the way ninavyoweka content na vitu ambavyo nakuwa navizungumza. Kwa hiyo ili uweze kupata watch time ya muda mrefu ni kuhakikisha kwamba video zako hazi drop viewers njiani. Yani tengeneza video ambayo mtu atajikuta anaangalia mwanzo mpaka mwisho, hata kama ina dakika 20 au 30 atajikuta anaangalia mwanzo mpaka mwisho. Lakini kama utatengeneza content ambazo ziko bored, na hii naiona sana kwenye channel za wadada wa kina mama ambao mara nyingi sana kwenye kuedit kidogo ni wazito. Hii ni kitu ambacho mnatakiwa mkizingatie sana, kwa sababu msipokizingatia utapata audience retention ndogo, view duration itakuwa ni ndogo, lakini pia hapo hapo YouTube wataanza kushtuka, watasema anyway, kwa nini huyu mtu content zake hazipati view duration sio ndefu? Wanaanza kupunguzia ile recommendation kwenye channel nyingine. Kwa hiyo unavyo edit content yako hakikisha kila baada ya sekunde 5, 10 angle inabadilika, una change camera angle. Lakini kama hauwezi kuchange camera angle, basi zoom in, zoom out, ama saa nyingine cut kidogo, weka shot fulani, weka B-roll, weka text, weka graphics, weka transitions. Hizi zote zinaitwa distraction patterns ambazo zinamfanya mtu akili yake iseme kwamba ngoja niangalie, sababu sijui sekunde 3 au 5 zijazo video itabadilika itakuwa kitu gani. Hicho ni kitu cha msingi sana. Nimetaja vitu vitatu vya msingi: tengeneza search-based content, tengeneza YouTube Shorts nyingi kadri unavyoweza, na cha tatu nimesema audience retention hack. Lakini kabla tujafika mwisho, nataka nikugusie jambo la msingi sana ambalo litakusaidia katika kuhakikisha haya yote niliyosema yanaenda kwa usahihi na ufasaha zaidi. Kama umefungua YouTube channel, basi ifanye kama brands. Ukifanya kama brands, manake utajikuta unapata pesa nje ya mfumo wa YouTube monetization. Kwa mfano, wewe unatengeneza YouTube channel ya mapishi, ukitengeneza kama brand, kuna kampuni ambazo zinauza viungo, mafuta, hivyo vitu unaweza ukamonetize, unaweza ukawa kama influencer ama unaweza ukawa ambassador ambaye unaweza ukatangaza hivyo vitu, ikawa ni vyombo vya kupikia, viungo vya kupikia, vitu vyote hivyo. Au wewe unatengeneza content zinazohusiana na kilimo na ufugaji, ukiitengeneza kama brands, unaweza ukapeleka proposal na ukawaambia, mimi na YouTube channel yangu hii hapa inafanya vizuri, nazungumzia masuala ya ufugaji, na nyinyi nimeona mnauza pembejeo pamoja na madawa pamoja na vyakula.
Vya mifugo, kwa nini tusifanye partnership? Mimi nikawa nawatangazia, then baada hapo tukakubaliana katika makubaliano ya XYZ. Hiyo itakuwezesha wewe kupata pesa kwa urahisi zaidi na itakufanya uendelee kuwa motivated, kwa sababu kiuhalisia ambapo watu wengi hawataki kujua huu uchungu ambao ni kweli. Hata kama ukiwa monetized leo kwa mbinde sana, si kwamba YouTube watakulipa mamilioni ya pesa, hapana. Utabidi uanze kuhangaika kwanza kukusanya dola 100 za kwanza, ambazo pia ni headache kwa watu wengi kuweza kuzipata. Wengine wanatumia hata miezi 6, miezi 7 kuweza tu kupata dola 100 ya kwanza, ambayo ndio minimum payment ambayo YouTube wanapenda. Kabla tujafika mwisho, ningependa nikuulize swali. Je, umestruggle kwa muda gani pambana kuweza kutimiza watch time ya masaa 4,000 na subscribers 1,000? Hakikisha una comment hapo chini, kwa sababu nitachagua mtu mmoja ambaye mimi mwenyewe nitaona chaneli yake ina kitu na ana kitu na anaweka jitihada, lakini kwa bahati mbaya ameshindwa kutimiza vigezo hivyo. Nitakachokifanya, nikichagua huyo mtu, nitamsaidia, nitamfanyia consultation, nitamfanyia auditing ya chaneli yake kuhakikisha namuelezea kitu gani arekebishe, kitu gani akiweke sawa. Hayo yote nimezungumza, lakini jambo la msingi sana, hivi vyote tunaenda kuvifix kwenye video editing, na hilo ndio litakuwa topic ya video inayofuata. Fundisha kwa undani zaidi namna gani unaweza edit YouTube Shorts ambayo itahakikisha inakuletea subscribers wengi na views nyingi ndani ya muda mfupi. Hayo yote tutayafanya kupitia channel ambayo ni mpya kabisa, haina video hata moja, na tulicreate katika video iliyopita. Kwa hiyo make sure una subscribe, kwa sababu video inayofuata itakuwa amazing sana na itafundisha kwa undani zaidi editing ambazo zinaleta subscribers na watch time.